Na ndio wakati wamekwenda katika sherehe zao, Nabii Ibrahim alibakia nyuma kwa kisingizio kwamba yeye ni mgonjwa, na kweli alikuwa ni mgonjwa. Watu leo wanatengeza Mungu kwa mkono wao wenyewe, alafu wanadai kwamba huyu Mungu wetu alotuumba sisi. Imemtia maradhi hii. Ndio walipotoka wao, lakini hawakutumia akili yao. Ndio wakasema nani? Ndio wakasema nani ambaye amefanya haya kwa miungu yetu? Kwa kweli huyu ni mtu ambaye ni dhalim. Ndio wakatoa habari wakasema, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia kuna kijana mmoja hapa ambaye alikuwa akizungumza vibaya hizi miungu yetu, anaitwa Ibrahim. Ndio Namrud ambaye alikuwa anadai kwamba yeye ni Mungu na ndio kiongozi wao, akatoa amri Nabii Ibrahim aletwe mbele ya watu. Nabii Ibrahim akashikwa akaletwa mbele ya watu, akaulizwa, ya Ibrahim, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe ndio ambao umefanya hivi kwa miungu yetu, umewafanyia hawa? Nabii Ibrahim anataka kuwafungua akili kwa kutumia urongo bado, na urongo wenye halali, ambaye si kwa sababu ya kujinufaisha, si kwa sababu ya kutaka mali wala ukubwa wala kutaka sifa, ni kutaka kufungua akili zao. Akawaambia, bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun, bali aliyofanya haya ni huyu mkubwa wao. So mnamuona yuko na shoka kwenye mabega yake, muulizeni ikiwa anaweza kuongea. Wakamwambia Ibrahim, na vipi wewe unajua huyu hawezi kuongea, tutamuuliza vipi? Yeye mwenyewe akawaambia, na vipi leo mnaabudu kitu ambacho haiongei wala haisikii? Maana yake alipiga msumari kwenye akili zao wapate kufunguka macho yao. Na ndio hapo wakaingia wakaona, kweli maneno ambayo anasema Ibrahim ni kweli. Wakaingia kando, wakaanza kuzungumza baina yao, wakasema ni kweli hizi miungu jamani, haiongei, haisikii, hainufaishi, haidhuru, haina chochote, imekaa pale tu. Sasa wakati Namrud na baba yake Ibrahim walipoona watu wameanza kumkubali Ibrahim, ndio unaona watu wa batil, ndugu zangu, wanaikataa haki hata kama wako kufanya jambo ambalo ni hatari kuliko hiyo. Wakatoa hukumu pale pale, iwe hii ni kuwatia watu hofu na iwe ni funzo kwa watu wengine. Akasema, harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, huyu Nabii Ibrahim atiwe moto ikiwa kweli mnataka kufanya jambo hapa, na iwe ni funzo kwa watu wengine wenye mfano wa Nabii Ibrahim. Huyu bwana si kwamba anyongwe wala apewe sumu wala atiwe jela wala afukuzwe katika nchi, hapana, atiwe moto. Na moto ikakusanywa, ndugu zangu, kwa muda mrefu, na Nabii Ibrahim alayhi salam akatupwa ndani ya moto. Wakati Nabii Ibrahim alipotupwa na menjinik, kama Mtume sallam aliposema, ilitengezwa kama upao wa kuchota mchanga, mchangarawe, na kama kuna blada hivi, akafungwa Nabii Ibrahim akatupwa. Malaika Jibril akamtokea Nabii Ibrahim akamuuliza, ya Ibrahim, unahitajia msaada wangu? Nabii Ibrahim akamwambia, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Mwenyezi Mungu na hakuna mlinzi aliyokuwa bora kama Mola wangu. Na hii ndio dua ambayo Mtume sallam vile vile aliisoma wakati maadui walipomzunguka wanataka kumuua. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza na moto, akaiambia moto, wa qulna ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama juu ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Tena Mwenyezi Mungu hakusema kama walivyosema baadhi wanazuoni, hakusema kuni bardan ala Ibrahim. Lau angelisema kuwa baridi kwa Nabii Ibrahim, ile baridi ingeweza kuzidi na ikamdhuru Ibrahim, lakini kuni bardan wa salama, kuwa baridi na salama juu ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim yuko ndani ya moto, ni sawasawa na kwamba yuko ndani ya mukayyaf, air condition, na nje ya moto mvuke wake namna ilivyokuwa kali hiyo moto hauwezi kuikaribia mita 60. Na ndio pale Mtume sallam katika Sahih Muslim anasema wakaja kila aina ya wanyama pale, wakaanza kuizima ile moto, na chura alicheza doria kubwa sana hapa. Ndio Mtume Muhammad sallam ameharamisha mtu kumuua chura.
Mtume ameharamisha mtu kumuua mdudu chungu sisimizi. Mtume ameharamisha mtu kumuua nyuki. Mtume ameharamisha mtu kuua ndege ya hudhud. Hawa wote wana risala maalum, mambo ya kuigwa katika maisha yao. Kuna baadhi ya wanyama ambao tunafaa kuwaua kama Mtume alivyoelezea katika hadithi, lakini sio hawa. Chura, hata hizi mamoto imetokana na chura. Akijaza maji kwenye mashavu yake, akija akimwaga, bwa! Zimamoto hii imetokana na chura. Isipokuwa Mtume anasema isipokuwa mnyama mmoja, mjusi kafiri. Mjusi kafiri ndo ambaye alikuwa akipuliza moto ili Nabii Ibrahim aendelee kuungua. Ndio Mtume wa sallam anasema uqtulul wazak fa innahu kana yanfukhu an-naru ala Ibrahim, muweni huyo alwazak, huyu mjusi kafiri ambao tunaishi nao hata hapa misikitini, manyumbani, kila mahali wapo. Ukimuona muue huyo, kwa sababu alikuwa akipuliza moto Nabii Ibrahim aendelee kuungua.